Tamari, na hii ni sehemu ya 7. Mwandishi ni Pablo kupitia 0765946596 na msimuliaji wako ni Adams Kyunda.
Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment.
Ilipoishia, Tamari hakuwa na hiana, akampokea vema na kusababisha Pablo apatwe na msisimuko wa ajabu tangu azaliwe kwa kumbatio lile. Hakuwa amepata kumbatio kama lile kabla, na kulimfanya ajisikie fresh sana. Inapoendelea, sio siri, ulivyonikumbatia mwenzako nimejihisi niko peponi ghafla, nimejisikia raha isiyoelezeka ise. Pablo akaongea na kufunga macho wakati Tamari alipojitoa kifuani mwake. Tabasamu pana lilionekana kwa Tamari, kisha akampiga Pablo kibao kisichouma cha uchokozi shavuni, lile shavu la kulia. Muone kwanza, ikaja vituko vyako kwenye simu, kumbe hadi hapa, aliongea Tamari kwa sauti tamu ya upole. Sauti ile ilikuwa ikimmaliza kabisa Pablo. Alikuwa akisikia heribi. Au mna nimekuambia tu kweli, sema sio siri, ndio umependeza, unajua kuvaa na huo nywele hapa, roho yangu ni burudani. Pablo alitema cheche na kusababisha Tamari kushikwa na aibu, akatabasamu na kutazama chini. Pablo kwa hakika alijishangaa sana, uchangamfu ule ulikuwa umetokea wapi? Kwa maana mwenyewe alikuwa akijijua kuwa ni mpole kupita maelezo. Twende basi, twende ndani. Pablo akavunja ukimya, akaushika mkono wa kulia wa Tamari uliokuwa laini kupita maelezo. Oh, mkono wako baridi umenisisimua. Tamari akang'aka kwa deko na kusababisha tabasamu pana kwa mwanaume yule aliyejiona wakati ule kama yuko peponi. Wawili wale wakiwa wameshikana mikono kimahaba wakazama ndani ya restaurant ile ya kisasa iliyokuwa haina hata kelele. Wakaingia na kutafuta sehemu nzuri ya kujificha kidogo, na hapo wakaketi pamoja katika viti vilivyotengenezwa kisasa zaidi. Haikuchukua hata dakika, mhudumu akatokea pale walipokuwa wamekaa Tamari na Pablo na kuwaomba wawili wale watoe oda. Wote wakajikuta wakiagiza juice na keki ambayo haikuchukua hata dakika 5, vikawa vimeshafika mezani. Hapa umepajuaje? Huwa napendaga kuja na marafiki zangu. Huwaga napendaga sana kuja hapa na rafiki zangu ku refresh mind. Tamari alivunja ukimya na kumwambia Pablo alikuwa akimtazama sana Tamari mpaka kufikia muda msichana yule akawa kwenye tabasamu na kuangalia pembeni. Yaani kila nikikuangalia navuta picha nyingi sana. Kwanza ujue namshukuru Sagodi kupata hii zawadi. Yaani kutoka kwake ni kama ndoto, ni kama ndoto kumiliki mlimbwende mzuri kama wewe. Alichoulizwa Pablo sicho alichokijibu. Aliongea maneno ambayo yalipelekea Tamari kumtazama kwa macho fulani hivi ya kiuchokozi mno. Asante, hata mimi namshukuru Mungu, maana nilichokitegemea kwako ndicho nilichokikuta. Pablo, you're so handsome. Unavutia, uko smart. Kila msichana mwenye kujiliwa hupendelea kuwa na mwanaume kama wewe. Trust me. Tamari alijibu na kusababisha Pablo kulipukwa na furaha ambayo hakuionyesha. Asante sana Beye, hii ndio itakuwa mikato yangu, alijiwazia kidume huyo huku akinyanyua glasi ya juice na kupiga fumba moja, kisha akarudisha pale kwenye meza. Kwa hiyo ungenikuta mbaya ungefanyaje? Pablo akamuuliza Tamari. Aliangua kicheko kama alichokisema Pablo vile kilikuwa cha kuchekesha. Mimi ningekutema tu, ila we nimekuona huko hivyo, nitakutemaje sasa? Yaani kwako nimefika my love, sitataka mwingine tena, nakupenda Pablo wangu. Tamari akatema cheche na safari hii akamsogelea Pablo kabisa tena kimahaba na kumsisimua vilivyo, kwa kuwa hakuzoea kukaa karibu vile na mwanamke. Tamari akashika kiganja cha Pablo kimahaba na kumtazama mwanaume huyo kihisia zaidi, kisha akakinyanyua kiganja kile na kubusu vidole vya mwanaume yule aliyetulia tuli kama maji kwenye mtungi. Wawili wale waliongea mengi sana siku ile. Kwa hakika kila mmoja alionekana kufurahi uwepo wa mwenzake. Pablo alijisikia faraja sana na amani ndani ya moyo wake. Aligundua kwamba Tamari alikuwa akimpenda, na hii ilitokana na maneno aliyokuwa anayazungumza. Mara muda mwingine alikuwa akilala katika mapaja ya mwanaume yule na kumruhusu Pablo kuchezea nywele zake kimahaba. Mara muda mwingine alikuwa akimwegemea, mara atamtazama kwa macho ya kurembua. Yale yote aliyokuwa akifanya yalimmaliza mno Pablo, akazidi kumalizikia pale kabisa. Na Tamari kupitia macho yake alipata kuona kitu. Aliona kitu kikubwa sana. Aligundua na kuona Pablo alikuwa akimpenda sana, tena zaidi ya yeye alivyokuwa akimpenda. Masaa yalikimbia kama gari za mwendo kasi, na saa 1 hivi usiku iliwasili baada ya muda haraka sana, na jambo lile lilimkera sana Pablo, kwa maana kuwa karibu na mwanamke yule kulimfanya mawazo yake yote yapungue. Aliona kichwa chake kama kimekuwa chepesi kupita maelezo. Pablo mpenzi, muda naona umekwenda, sasa hivi saa 1. Inabidi nirudi nyumbani kwa sababu leo niliaga nina kipindi, alafu tena saa 8, yani hapa mom atanipigia simu sasa hivi. Tamari alimwambia Pablo ambaye hakuwa na sababu ya kupinga. Wawili hao wakanyanyuka sehemu ile waliokaa na kutoka nje ya restaurant ile. Bili ya vitu walivyotumiwa wakiwa pale alilipa Tamari pasipokuwa na kinyongo kabisa. Wakatoka nje na Tamari akampigia simu dereva wake wa bajaji ambaye hufanya kazi ya kumpeleka chuo na kumrudisha. Nitakuona tena lini Tamari wangu? Pablo akamuuliza Tamari. Nitakwambia maana leo sijaridhika kabisa. Sehemu tutakayokutana tena nitakwambia mimi wapi uje, okay? Alijibu Tamari na kuleta furaha moyoni mwa mwanaume yule. Pablo akakumbuka kitu, akamsogelea karibu Tamari na mdomo wake akupeleka mpaka sikioni na kusababisha utulivu kwa Tamari. Hey, naomba nikukiss, Pablo alisema, na Tamari hakuona haja ya kukata. Akapeleka mikono yake miwili katika shingo ya Pablo na kumvuta, na pale pale akabadilishana ndimi zao kwa sekundi kadhaa hivi, yani French, mpaka Tamari mwenyewe alivyomrudisha nyuma Pablo kidogo na kuonyesha kuwa hakutaka kuendelea. Vipi, mbona hivyo? Pablo akauliza baada ya kuona kama Tamari alikuwa amebadilika fulani. No, hapana, niko sawa, sema sitaki kukiss na wewe sana, na hisia za karibu, alisema Tamari, kisha akambusu tena Pablo shavuni. Bajaji ikawasili na Tamari hakuwa na budi akaondoka na kumwacha Pablo akiwa amesimama na kuisindikiza ile bajaji kwa macho.
Tamari, ile ndio shamu nini? Dereva bajaji alimuuliza Tamari swali lililomfanya tabasamu kidogo. Hamna, rafiki yangu tu, akajibu na kusababisha dereva kukosa mengine ya kuongea. Kwa upande wa Pablo, alikuwa ameshikwa na furaha ambayo ilikuwa haielezeki. Alikuwa kama chizi vile baada ya bajaji ile kutoweka katika macho yake. Akaanza kutembea kuelekea stendi akiwa mara anarukaruka, mara aimbe mwenyewe, yani furaha ilipita maelezo. Kila aliyemuona alihisi labda alikuwa amerukwa na akili, lakini haikuwa hivyo. Kwa mara ya kwanza tangu azaliwe, alikuwa ameingia katika ulimwengu wa mapenzi mazito yasiyoelezeka. Tamari we, nakupenda we, aliongea mwenyewe wakati akiwa ameshapanda gari kuelekea nyumbani kwao na kusababisha aliyekaa naye kumshangaa. Alimtazama Pablo, alikuwa siti ya dirishani, macho yake yakiwa yanaangalia mandhari ya nje na kusikitika. Kijana, mbona upo katika hali hiyo? Uvumilivu ulimshinda yule mwanaume wa makamo na kumuuliza Pablo aliyegeuka na kumtazama. Unasema? Mbona upo katika hali hiyo? Yaani unaonekana kama umechanganyikiwa, lakini kumbe wala unaonekana una furaha sana. Umepatwa na nini kijana? Akauliza tena, na safari hii Pablo alitabasamu tu. Nina furaha tu, hakuna kingine. Najua hii dunia inatakiwa uwe mtu wa furaha, hata unapokosa, hata unapopata. Kuna kitu nimekipata, ndio maana nimegubikwa na furaha ajabu sana, alijibu Pablo na kusababisha aliuliza naye kutabasamu. Mdogo wangu, kama furaha yako hii uliokuwa nayo imeletwa na mapenzi, na kusikitikia sana, ila kama furaha yako imeletwa na labda umefaulu au umepata kazi au umepata kitu cha maendeleo, nakupa hongera, alisema yule bwana na kumtazama Pablo. Alijibu maneno yale kwa tabasamu tu na kuendelea na furaha yake. Furaha aliyokuwa nayo kijana yule ilionekana mpaka kwa mama yake, maana aliporudi nyumbani mkononi mwake alikuwa amebeba sukari, mikate, miche ya sabuni na kumkabidhi mama yake aliyefurahishwa sana na kijana wake kumletea zawadi zote zile. Mwanangu, unaonekana una furaha ajabu, hebu niambie, furaha yako imeletwa na nini? Mama mtu akamuuliza mwanaye, lakini hakupata jibu alilolitaka. Akili yake ikachekecha, akagundua kitu na kutabasamu. Mwanangu itakuwa amepata mwanamke, ndio maana iko hivi. Natamani hata kumshauri kujipanga kisaikolojia, kwa kuna nyakati za huzuni pia katika jambo nyeti aliloliingia, alijisemea mama yule na kuingia katika chumba chake. Breki ya kwanza Pablo alipofika nyumbani kwao ikaenda kufungwa kwa Beye ambaye alimkuta alipofika katika chumba alichopanga. Hakuacha kummwagia sifa bwana yule na kumwambia kuwa alikuwa amecheza kweli kama Pele, kumwonyesha sehemu ile. Mi si fundi, sema mwanangu, kuwa makini sana. Watoto chuo wana akili zao, alafu wanajielewa wenyewe, zinafanana. Ni rahisi sana kufanya maamuzi, hivyo kama rafiki yako na ushauri tu usipende sana, sivyo utaangukia pabaya. Aliongea Beye, lakini maneno yake hayakuwa na uzito wowote kwa Pablo. Ah, yule mtoto kwangu apindui mwani, alisema maneno yale kwa kujiamini na kusababisha rafiki yake kutabasamu tu. Itaendelea.
Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa nambari 0712505163. Lakini pia unaweza kuipata simulizi hii ndani ya YouTube channel iitwayo Simulizi Mix.
Tembelea na subscribe sasa. Pia unaweza uka download application ya Simulizi Mix kupitia Play Store bure kabisa.